Ya msikiti uone raha. Tutamaliza wakati gani mimi nitie mfukoni mkono wangu nitoe changu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Na binadamu kupitiwa, binadamu masiku yanapita, lakini anasahau lengo la kuumbwa kuja katika ulimwengu huu ni lengo gani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Binadamu huyu akawa katika ghafla, yuaenda mbio, yuarudi, ana vision kwamba mimi miaka 5 inayokuja nafanya kadhaa, 2030 mimi nitafanya kadhaa. Anakuwa katika ghafla. Hal anta ghafil? Kila mmoja jiulize, je, mimi nimeghafilika? Ndugu zangu Waislamu, ghafla ya kwanza ambayo Qur'ani imesajili ni ghaflatul insani an ayati llahi tabaraka wa taala, ghafla ya binadamu kughafilika na aya za Allah tabaraka wa taala. Ghafla hii iftataha Allahu biha suratal anbiya'i min almushafil karim. Allah tabaraka wa taala ghafla hii ameanza nayo sura ndani ya Qur'an inayojulikana kwa jina la sura ya mitume, Suratul Anbiya. Qala Allahu azza min qa'il, bismillahir rahmanir rahim, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum. Hadhihi hiya al-ghaflatu al-ula sajjalaha Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-azim fi muftatahi surati al-anbiya. Allah tabaraka wa ta'ala anasema iktaraba linnasi hisabuhum, watu wamekurubiwa na hisabu yao. Binadamu amekurubiwa na kiyama, binadamu amekurubiwa na mizan, binadamu amekurubiwa na sirat, binadamu anakurubiwa na siku ya kuulizwa, yaumuddin, siku ya malipo wa yaumul jaza. Wa hum fi ghafla, lakini la ajabu binadamu mwenyewe yeye na wenzake wengi, grupu yake wako katika ghafla, mu'ridun, wanapuuza aya za Allah tabaraka wa taala, wanapuuza mafundisho na mwelekeo uliowekwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an na maelekezo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hawajiwi kabisa na utajo na aya na mawaidha min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, muhdathin, ambayo ni mapya. Leo wanasomewa aya alikuwa hajawahi kusomewa, na kama yuwasoma alikuwa hajui tafsir. Leo aya hii inatafsiriwa kwa upana na duatun ila Allah, waja wa Allah tabaraka wa taala waliopata neema ya ilmu wanabainisha. Lakini subhanallah, illa stamauh, wao kazi yao watasikia. Leo khatibu huyu amezungumza vizuri, leo khatibu huyu amezungumza kwa hamasa, leo khatibu huyu ameliza watu, illa stamauh, alhamdulillah, wanasikia. Lakini wahum yalabun, wakishamaliza kusikiliza wanarudi katika michezo, wanarudi katika ghafla, wanasahau yale waliokuwa wakisikia katika msikiti. Ndugu zangu Waislamu, min huna nasalu sualan muhimman la budda an yatasaala bihi kullu muslimin. Ndugu zangu, mpaka leo ulipopata fahamu yako ukaanza kufahamu mambo na kuelewa, kam istama'ta min alkhutab almimbariya, khutba za mimbar za Ijumaa tangu ulipobaleghe leo ni khutba ngapi ambazo umezisikia? Khutba ngapi? Hebu rudi nyuma, fikiria. Khutba nyingi sana umezisikia wewe Muislamu, mimbari tofauti tofauti, misikiti mbalimbali, makhatibu na mashehe tofauti tofauti, lakini khutba zile zimekuathiri kiasi gani? Tunapozungumza hivi sasa, kuna uwezekano ushasikiza khutba si chini khutba ya 5,000.
ambazo utazisikia katika Ijumaa na katika mawaidha. Tuchukue Ijumaa peke yake, hutuba ambazo ni 5,000. Hal intafata biha? Je, umenufaika na hutuba hizi? Mbona bado uko hivyo hivyo? Mbona bado hubadiliki? Mbona bado uko katika ghafla? Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anakwambia kuwa wewe wasikiliza mawaidha ya Allah tabaraka wa taala na dhikr na ayati Allah subhanahu wa taala, lakini wahum fi ghafla, binadamu hawa bado wameghafilika, mpaka leo hawana mabadiliko. Mpaka leo wanadamu kama hawa hawawezi kuelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala na umri unamalizika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sikiza hutuba utakazosikiza, sikiliza mashehe tofauti tofauti unaowapenda, wengine katika mimbar, wengine katika mihadharat na halakat, na wengine katika wasail al-ilam, katika media. Lakini ikiwa hujaamua kwamba mimi nataka kubadilika, wallah wallah thumma wallah thumma billah thumma tallah, ikiwa hujaamua huwezi kubadilika. Kwa nini? Ushahidi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ushaamua kubadilika, hujaamua, utabaki hivyo hivyo. Kama ni mwema, ukiamua kwenda katika uovu, Allah tabaraka wa taala kuelekeza huko. Na ikiwa ni mtu wa kheri, ni mtu ambaye wewe uko katika makosa, lakini umeona kwa nini mimi nisibadilike, Allah tabaraka wa taala atakujalia. Hiyo ni ghafla. Ghafla ya kwanza ni ghaflatul insan, ni ghafla ya binadamu an ayati llah, na aya za Allah tabaraka wa taala. Kila anaposikia mawaidha yale ambayo ameyasikia leo na juzi na siku zijazo, je, anabadilika kiasi gani? Kila Ramadhani inapokuja anabadilika kiasi gani? Je, zile aya zinazozungumzia Ramadhani wanufaika na nini? Ala sabili lmithal lal hasr. Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Shaaban asema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwajua aya hiyo ndugu zangu Waislamu, wengi tuelewa aya hii haikushuka katika mwezi wa Ramadhani. Aya hii imeshuka katika mwezi wa Shaabani kama huu, ili watu waweze kujiandaa. Sisi katika mwezi wa Shaabani hakuna anayefikiria maandalizi. Kila mmoja hufikiria mimi nitaivamia Ramadhani niifunge. Subhanallah, wewe Muislamu pamoja na mimi na mwingine, aya haikuanza na kufunga. Aya imeanza na nidaa ya iman, ya ayyuhalladhina amanu, kisha ndiyo kutiba. Je, imani zetu ziko sawa? Imani zetu tumeziangalia ni imani zinazoweza kufunga Ramadhani, Ramadhani ikaleta matunda, Ramadhani ikaleta natija. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, mmoja katika aimmatu al-Islam na ni imamu mkubwa ajulikaniwa. Hii imani anasema al-iman maana imani maana yake al-istildadu bit-ta'at wa tahammulu al-mashaqqat liajli naili ridha Allah tabaraka wa taala. Kabla hujakwenda kufunga hapa, ya ayyuhalladhina amanu, nini maana ya imani kabla ya kutuba alaykum siyam? Imamu Nawawi akwambia imani maana yake al-istildadu bitaat, ni kuonea ladha na utamu na raha taati, zile ibada. Taka kujua una imani ambayo ni imani ya kisawa sawa, imani inayotakiwa na Allah tabaraka wa taala. Wanachuoni wakwambia ukifanya ibada uionee raha. Hivi sasa wewe waswali na mimi naswali, sisi twaonea swala raha. Unaposwali wewe imam akasoma zaidi ya aya 5, aya 10, waonea ladha ile swala, waona raha ile Qur'ani ikisomwa. Ukiona wakereka, Rudi tena katika moyo wako, kwa sababu hujakuwa na imani ambayo Allah tabaraka wa taala anaitambua na anaipenda. Alistidadu bitaat. Ramadhani yaja, ayuha almuslim, hii Ramadhani waionea raha, waifurahia, waishangilia Ramadhani, au ni katika wale Waislamu wanaosema afadhali ingesonga mwezi wa April, sahii kuna jua kali, sahii mambo ni mazito, fee imemaliza mfuko wangu. Wewe waonea raha Ramadhani? Ile Ramadhani uionee raha na utamani, ikiwezekana hata kesho uanze kufunga. Alistidadu bitaat, hii ndio imani. Ya ayyuhalladhina amanu. Tatizo sisi twakimbilia kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kufunga, lakini kabla ya hapo kuna ya ayyuhalladhina amanu, watakiwa kila ibada unayoifanya uionee raha. Leo tuambiwa mambo ya sadaka, kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mbele ya Masjid Sheikh Abdulmalik rahimahullah wa tayyaba Allahu thara wa jalahu Allahu min al-abrar wa jalahu Allahu fil illiyin. Huu msikiti ambao mashallah ni neema kubwa tumeipata neema hii Waislamu, hasa Waislamu wa eneo hili la Malindi. Kuna wakfu iko hapa alhamdulillah. Kila Jumaa Sheikh anayekuja mpaka shikwe kanzu, utepe wa kanzu au wa kilemba. Sheikh, jengo hili letu tuhimizie. Nyinyi mwaona ladha na mimi naona ladha kutoa, au wakereka siku zote bwana, hawanao michango haimaliziki. Ukitoa uione raha. Hivi wasikia maneno haya, kutoa wakfu ila Allah tabaraka wa taala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Almalu ala qismain, mali Muislamu ambayo umepewa inagawanyika katika sambli mbili. Sambli ya kwanza ni malun muqaddam na sambli ya pili ni malun muakhar. Malun muqaddam ni ile mali ambayo umetanguliza kabla hujakufa ukatoka duniani ukampa Allah tabaraka wa taala, hiyo inaitwa malun muqaddam. Na mali unayobakisha kwa ajili ya watoto na mke wako na familia yako, ile mali inaitwa malun muakhar, mali iliyocheleweshwa, umekufa ukaiacha duniani. Wanazuoni wa Kiislamu akiwemo Al-Allama Ibn al-Qayyim anasema falmalul muqaddam ahabbu ila Allah min almali almuakhar, ile mali ambayo umetanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala ukaitoa ukapeana kuusongesha Uislamu mbele, ahabbu, yapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, min almali almuakhar, kuliko mali ambayo utaiacha hapa duniani, hujui itatumika vizuri au itatumika katika makosa. Na dalili ya wanazuoni kwamba malul muqaddam ndiyo bora, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira wa a'zamu ajra. Allah tabaraka wa taala kwambia hiyo ndiyo bora zaidi na ndiyo iliyo na malipo na thawabu na ajiri kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ambayo ni malul muqaddam. Sisi leo tunafikiria malul muakhar, hivi nikianguka hivi sasa watoto wangu watakuwa vipi? Subhanallah. Na kila siku tunasikia aya za kutoa, aya za mtu kunyosha mkono wake, lakini iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin. Leo haya mawaidha ni mapya, ni kana kwamba sijayasikia, kweli yanakuja, illa stamauhu, tunayasikia alafu tunayaacha pale pale, lahiyatan qulubuhum. Hii ni ghafla ya kwanza ambayo Allah tabaraka wa taala sajjalaha fil Quran.